Nikifufua kipawa chako, nikaitamkia nguvu kipawa chako, hata nisipokuwekea mikono, unashangaa simu niita Nairobi, unashangaa watu wanakutafuta, unashangaa kibali kinakuja. Kipawa ni kibali.
Amina.
Wangapi wanasema naomba kibali leo kwenye ibada ya leo? Sema amen. Sema amen. Umependelewa tu. Hata bila wewe Mungu ana watu wenye vipawa zaidi yako. Ukileta mchezo kwa Yesu, Yesu ana watu. Ukitaka kutunza kipawa chako, namba moja, kuwa mnyenyekevu. Kuwa namba mbili, acha kiburi, acha kukomoa. Uwe na upendo kwenye kundi unaloongoza. Usiwe mtu wa kubagua au kuongoza watu vibaya. Kwa hiyo mwanangu, naongea na kwaya kwa sababu tunaelekea kwenye ile tukio. Kiongozi, najua mmetoka mbali, mmepambana. Si ajabu hata hamuelewani hapo. Hapo hapo si ajabu mnaangaliana kama paka na mbuzi. Si ajabu mnadharauliana. Si ajabu sijui kuna makaa na msarau mwenyekiti, sijui mwenyekiti, sijui katibu, mnakodoleana tu macho. Lakini mkiimba hapa mnatubariki. Lakini si ajabu unafanya step unasema ananigusa huyo shetani. Hey, hivyo hivyo. I'm telling you, usione kwenye kwaya. Kitabu cha Mithali 17:8 anasema kipawa ni kitu cha thamani, kila ikigeuka inaleta baraka. Leo nataka niombee kipawa chako. Ukienda kwenye mifugo ilete baraka, ukienda katikati ya watu ilete baraka, ukienda katikati ya watoto ilete baraka, ukiimba ilete baraka, ukifanya chochote ilete baraka. Anasema kila ikigeuka, ukiongea unatema baraka, ukifuga unatema baraka, ukifanya hivi ni baraka. Sema leo kipawa changu kiachiliwe. Sema basi fire. Sema fire. Kipawa ndicho kitu cha kulinda sana. Mungu anapokupa heshima ya kuwa mwimbaji, mhubiri, mfanyabiashara, mtoaji, mshauri au chochote, na kila ukisimama mbele ya watu unapata kibali. Kumbuka, si wewe, ni neema umepewa. Labda tu ukiimba sauti na kuwa tamu, kumbuka hiyo sauti sio ya kwako. Kumbuka kama Mungu amekupa kibali ya kutoa, kumbuka ni Mungu amekupa kibali ya kutoa kwa sasa. Usiinue kiburi, shuka ili Mungu akuinue zaidi. Ni kipawa tu umepewa ili ufanikishe mambo fulani. Ukiwa mwanasifa kanisani, wanakuwa mnisikilize. Ukiwa mwanasifa kanisani ukaimba watu wakabarikiwa, ukashangaa wanasema yule katoto kakimbaga, kama nasikiaga raha, nasikiaga raha, na unainua unavimba, bila mimi sifa iendi. Nani amekwambia? Hiyo ni kipawa, sio cha kwako. Umeazimwa. Mungu amekupa, ukitumia vizuri italeta manufaa makubwa. Mungu akikubariki kwenye biashara, unauza vizuri, unafanikiwa, pesa inakuja, ni kipawa. Sema kipawa. Sema sio cha kwangu. Na Mungu anapokupa, anakupa ili umtukuze yeye na yeye atukuzwe. Sema basi amen. Sema basi amen. Sema basi amen. Sema basi amen. Ukipewa, umepewa nafasi ya kuongoza, ukapata kibali, kumbuka sio wewe, ni neema. Hata kama umechaguliwa kama shemasi, kuna wanaojua kuongea, kuongoza kuliko wewe. Ni neema, ni kipawa. Umechaguliwa kuwa mhubiri, kuwa mwanasifa, kuwa shemasi, kuwa mzee, acha kiburi. Mungu ana vyombo. Ukileta kiburi, Mungu atainua watu wanaojua kuendesha kuliko wewe. Nyenyekea, mwambie mwenzako nyenyekea. Naongea na watu hapa kweli? Kuna watu wanaelewa kweli mahali hapa? Saidia kumgusa mwenzako kwenye bega, mwambie halo. Kipawa umepewa. Na ukitaka kujua, angalia kwenye bomu ulioko wale ambao wameshanyanyua pua, wamenyanyua, hey, hawajengi ambao wanaota moto. Sisi tu. Nakwambia hivi, muda sio mrefu vipawa vitaondolewa. Wewe unayenyenyekea kipawa kitaonekana. Sema fire. Usiinue kiburi. Kipawa umepewa sio cha kwako. Na Mungu anapokupa kipawa, anakupa ili wengi wakufuate wewe, alafu kupitia wewe wamtukuze Bwana na jina lake liinuliwe. Kwa hiyo unapopewa kipawa cha kuongea, kuna mtu ni mdogo, lakini unashangaa wamama wakubwa wanakufuata, wanakuomba ushauri. Sio wewe, wameona kipawa. Wameona heshima, kibali kwako. Na wanapokuja kwako usiropoke basi mimi.
Ndio nafuatwa, hata wamama wakubwa, hata wazee wananifuataga mimi, na unatoa siri zao. Be care. Be care. Mwambie mwenzako be care, fanya basi hivi. Hata usipo ni hata mwambie wase, kama unafuatwa sio kwamba wewe ni mzuri. Kuna wazuri kuliko wewe. Unapopewa nafasi, iwe serikalini, iwe kwenye kijiji, iwe kanisani, ishikilie. Usiinue kiburi. Ukiinua kiburi, Mungu anainua wengine. Sema basi amen. Usiingize kiburi. Usiingize kiburi na majivuno kuwa bila mimi hawawezi, watanitafuta. Kumbuka, nisomee kitabu cha Samuel. Kumbuka Samueli, Sauli aliinua kiburi, Mungu akainua Daudi. Hata wanaosema tuone kama atapata kazi, tuone kama atatutafuta, tuone kama atakuja kupiga magoti, ukampigia mke mwenza magoti, ukampigia shemeji magoti, ukampigia nani magoti kwenye hiyo boma.
Ninatamka kipawa chako king'ae. Mungu ana watu ambao watakutafuta. Guse mwenzako kwenye bega, mwambie leo unasikia hiyo, unasikia hiyo, unasikia hiyo. Watajuta waliosema tutaona, tuone watafika wapi. Familia ya mama Joyce itainuka, familia ya baba yangu itainuka, familia ya mama Raheli itainuka. Sema tu kuinuka kidogo, watapata kazi, wataolewa, watajenga. Arabashakariama. Ninaona watu watatu, vibali vya familia vinakuja, vibali vya familia vinakuja. Umekata tamaa, umechoka kuhudumia mamako, babako, ndugu zako hawana mwelekeo. Natamka kibali kije kwenu.
Sema Mungu ana watu. Sema Mungu ana watu. Mwambie mwenzako, woo, wataisoma namba. Fanya basi, wataisoma namba. Nitatafutwa na wengine. Sema fire basi. Guse mwenzako kwenye bega, mwambie uko tayari upokee kipawa? Kipawa unapendwa tu bure. Ila sasa wewe hujasoma, hujui kulima, hata basi hujui. Maana kuna mtu ana kipawa. Ngoja, kuna vitu vingapi unatakiwa nayo duniani? Sema fanya hivi basi. Fanya basi, naongea na watu. Fanya hivi. Moja, kuna vitu ambavyo ukitaka kumiliki dunia unatakiwa uwe navyo. Fanya hivi, sema moja, uwe na Mungu. Ni number 1. Uwe umeokoka. Sema namba moja. Namba 2, sema elimu. Uwe umesoma. Namba 3, uwe na hii. Fanya basi hivi. Fanya, si unajua eh? Sema ifanye basi hivi. Si unajua eh? Nimesemaje? Kuna mtu hajanielewa. Hii hainaga mwenyewe. Hata nikidondosha ukiokota sio haijaandikwa Elisha. Unaweka tu mfukoni unaondoka zako tu. Haina alama ya mtu. Hata ukikuta kama nauza duka unachukua hapo unakuja dukani kwangu, hebu nipe mafuta hapo. Haina alama ya Elisha. Haina jina langu.
Ninakutamkia Bwana akupe baraka. Sema fire.
Namba 4, sema namba 4. Sema namba 4 basi. Uwe basi na kipawa. Yaani katika hizi zote unaweza ukawa hujasoma lakini una pesa. Angalau utakohoa mbele ya watu. Angalau umekuwa umesoma lakini huna pesa. Bado ni hela. Yaani ngoja kwa elimu bila pesa ni utaira. Elimu ya chuoni ya degree ambaye haileti pesa ni elimu ya makaratasi, sio elimu hiyo. Nimesoma, nimesoma, iko wapi? Tunataka tuone elimu yako ikigeuka kuleta maendeleo, tutasema wewe ni msomi. Si useme basi aliyepiga makofi amenielewa.
Nakutamkia, nakutamkia, nakutamkia kila kitu kiwe baraka kwako.
Tunahitaji elimu yako igeuke. Wewe nimefika form 6, iko wapi? Elimu ya makaratasi sio elimu. Wewe una elimu ya makaratasi. Mwenzako mwenye pesa hana elimu ya darasani, lakini ana elimu ya degree ya maisha. Kuna mtu hajasoma lakini amefanikiwa, hana degree ya shuleni, ana degree ya maisha. Ndio maana ukimwona mama yako, ukimwona baba yako, na ngoja niwaambie wanangu, wakati mwingine usikae tu kwako. Kama Mungu amekubariki uko mbali, usipende kukaa tu kwako siku zote. Hebu funga siku moja safari, mtembelee mama yako na baba yako na umri huo walionao. Hata kama Umewazidi kimaisha, nenda kasome historia ya baba yako, maisha tu, mazingira ya kwao, ndipo utajua baba yako hana elimu kama aliyokusomesha, lakini ana degree ya maisha. Moja, amefaulu, amekusomesha. Mbili,
Amefaulu, amekupa chakula. Tatu, amekuvalisha. Nne, amekulea mpaka ulikofika. Ana digrii ya maisha.
Wazazi wangapi wana degree ya maisha? Sema nina degree ya maisha. Usilie hata kama hujasoma, wewe ni msomi zaidi ya wasomi. Kulea watoto na bado sasa hivi unawapa chakula. Leo baba anaweza akazaa watoto 10, akazaa watoto 10 au 7, hakuna siku amelala na njaa. Lakini leo cha ajabu, watoto 7 waliolelewa na mzazi mmoja wanashindwa kumlisha mama yao na chakula na baba yao. Lakini baba aliwalea wakiwa 7, hakuna siku walikosa chakula. Lakini leo wao wanashindwa kubeba tu mzazi mmoja kwa chakula. Sasa unataka kuniambia baba yako hana degree? Nani mwenye degree? Si unipe basi makofi kama unabarikiwa. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo ukiwa na pesa, angalau uwe na moja kati ya hizi. Uwe na nini? Uwe na sema. Lakini kuna kitu inaitwa kipawa. Yaani ni mtu wangapi wanamfahamu wanasiasa? Mtu akija hapa akiongea siasa, hata kama uko Chadema, unahama Chadema. Yaani uwe na ushawishi, yaani huna pesa, huna kitu kingine, lakini una ushawishi. Yaani ukiongea watu wanakuelewa. Tunamuelewa mchungaji Elisha, tunamuelewa kwenye Yanga. Wewe mguse tu, tunamuelewa, tunamuelewa.
Akiongea anakubalika. Ninakutamkia, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali.
Hata kwenu kuna watu wana hivi vipawa vya kuzimu. Akiongea kwenye mtaa uliopo, Mama Nagije, njoo nikwambie kitu. Akiongea hivi kweli Charles ni mbaya. Hujuaji wa akiongea tu wote mnahama kwake.